Maadhimisho ya sikukuu ya Eid mwaka huu huko Gaza ni ya tofauti kulinganisha na kwingine duniani. Wapalestina badala ya kufurahia kwa vyakula, swala na vicheko, mara hii wana namna tofauti ya kusherekea. Kuna hawa ambao mara baada ya swala Eid waliamua kuelekea katika makaburi yaliyo pembeni ya kambi ya wakimbizi ya Jena kwa ajili ya kuswalia ndugu zao waliopoteza maisha tangu kuanza kwa mashambulizi ya Israel mnamo mwezi Oktoba mwaka jana. Taarifa rasmi za mamlaka ya Palestina hadi kufikia leo zaidi ya watu 33,000 wamepoteza maisha, maelfu zaidi kujeruhiwa na mamilioni kulazimika kukimbia makazi yao tangu tukio hilo Oktoba 7 mwaka jana, ambapo wapiganaji wa kundi la Hamas walishambulia Israel. Hii ni Eid yenye upungufu wa kila kitu, kuanzia chakula, maji na huduma nyingine muhimu za kijamii. Lakini Wapalestina wameonyesha imani kwa Mwenyezi Mungu kwa kugawana kidogo walicho nacho, lakini pia kutomsahau Mwenyezi Mungu kwa kwenda kuabudu. Picha jongefu kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha Wapalestina na Waislamu wengine wanaoishi Jerusalem wakienda kuswali katika msikiti mashuhuri wa Al-Aqsa ndani ya mazingira magumu ya kutazamwa na kuchukiwa na Waisraeli wenye msimamo mkali. Majumbani, kila mmoja alifanya lile aliloweza. Kuna picha hii ya baba huyu ambaye aliamua kuwapikia chai watoto wake nje ya hema ambalo sasa ndio makazi yao baada ya nyumba aliyokuwa akiishi huko Gaza kulipuliwa na mabomu ya Israel. Na wapo pia kina mama hawa ambao waligawa peremende na keki kwa watoto ili angalau nao wajihisi wako kwenye sherehe. Idi imesherehekewa kote duniani leo, lakini Idi hii ya Gaza ina machozi na machungu kuliko sehemu nyingi duniani. Ezekiel Kamwaga, Azam News.